Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Mara nyingi serikali inapotoa maelekezo huwa hatuamini. Serikali iliwahi kuambia mkae kutoka kwenye hifadhi ya ziwa mita 60, lakini ukiangalia wananchi mlilisogelea sana ziwa. Sasa athari kama hii ni kwa nchi nzima.
Na hapa leo tumebahatika wenzetu wa chama cha Msalaba Mwekundu, siku hiyo niliwaambia watatupa magodoro 80 na mablanketi 80, lakini hapa leo wamekuja na magodoro 100 na mablanketi 100. Lakini idadi ya watu waliopata madhara kwa Ikora ni 206. Kwa hiyo hili zoezi tumewaomba leo watakabidhi hiki, lakini jitihada zinaendelea za kuhakikisha tunapata tena vifaa vingine kwa ajili ya kaya mpaka zienee zote mia mbili na ngapi? Na sita.
Sasa hivi nimepanga chumba kimoja. Ndio utafikiria sasa naishije na hii familia. Kwa hiyo watoto wa kiume nimewapeleka kwa jirani, watoto wa kike nimewapeleka kwa jirani, ili niweze kuandaa kama Mungu atanisaidia katika shughuli zangu, nianze kuandaa mazingira ambayo tutapata nyumba nyingine. Lakini kwa sasa changamoto kubwa ni hiyo kwamba tumerundikana sehemu moja, lakini pia hata vitu vingine bado vimo humu, lakini vingine pale nilipopanga vimekaa nje, vimefika na turubali.
Leo Red Cross tupo katika tarafa ya Karema, kata ya Ikora, kuwasaidia wananchi wa kata hii ya Ikora kuwapa msaada wa magodoro na mablanketi yenye thamani ya milioni 12 katika mafuriko ambayo yalitokea mwezi mmoja uliopita. Lengo la Red Cross tunalitimiza sahihi kabisa kwa kusaidia jamii pale inapopata madhira. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuweza kutusaidia na yeye kuweza kutoa gharama za usafirishaji kutoka Dodoma mpaka kufika hapa Karema katika kata ya Ikora.